Watazamaji wa Ebeneza24 TV, huyu ni dereva wa gari chuma makini kabisa, Rakibu bila shaka, kutoka Tanga kwenda Arusha. Eh bwana, mambo vipi? Tuambie kwa ufupi kabisa, zungumzia mechi ya kesho kutwa ya dabi ya Yanga na Azam. Mnatoka kweli pale?
Azam nafikiri kwetu ni kama mtoto mdogo.
Ni kama mtoto mdogo.
Azam kwa Yanga ni kama mtoto mdogo.
Ehe, kivipi sasa?
Anajua yeye mwenyewe kwamba mechi zote kila akikutana na Yanga lazima akandwe. Kwa hiyo kukandwa kuko kama kawaida.
Hebu tuambie mkeka wako unasomaje?
Yaani mkeka wangu mimi ni kwamba Azam wanafungwa.
Ngapi?
2, 3 kawaida kwa sana 3.
Mashabiki wa Yanga mara nyingi mnapokuwa mchezo unakuwa poa mgumu, hammalizi mchezo, mnatoka uwanjani kabla mchezo haujaisha. Hii changamoto ni nini?
Sio kwa sasa. Kwa sasa Yanga ina idara zote zimetimia, zote zimetimia.
Watani wenu
Sasa mimi watani nachowashangaa
wa Simba wanasema mnatumia uchawi. Hii ikoje?
Hayo ni maneno yao. Unajua maneno ya mkosaji, akikosa la kuongea lazima aongee hivyo.
Okay.
Lazima aongee kwamba kuna uchawi.
Okay.
Lakini ni uwezo wa wachezaji wa Yanga, lakini hakuna uchawi wowote.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, mashabiki wajitokeze kwa fujo kwenye mechi kama hiyo. Mpenzi wajitokeze kwa fujo kwenye mechi zote za Yanga.
Na wewe utakuwepo?
Bila shaka nikipata ruhusa huko ofisini basi nitaenda.
Kwa majina yako?
Naitwa Salvatore Peter aka Kadugaliza.
Asante. Huyu ni dereva wa gari ya Rakibu ambapo inafanya safari zake kama ambavyo unaona kutoka Tanga kuelekea pale mjini Arusha. Sina la ziada, tunaondoka hewani kama ambavyo unatutazama. Asante.